Kwa Shirika la Nyumba la Taifa, mapato yetu kwa kweli yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Ukiangalia mwaka 2022 mapato yetu yalikuwa bilioni 257.47 ukilinganisha na mapato ambayo ya mwaka kabla ya 2022, yani 2021, ambayo yalikuwa bilioni 144. Kwa hiyo utaona kulikuwa na ongezeko kubwa sana. Lakini vile vile mnafahamu kuwa mapato yetu yamekuwa yanategemea sana hizi nyumba ambazo tunazipangisha, ambapo mapato vile vile yaliongezeka kwa mwaka 2022, tulikuwa na mapato ya bilioni 90.79 ukilinganisha na mapato ya 2021 ambayo yalikuwa bilioni 89.23. Lakini mauzo ya nyumba, na sisi mapato yetu yanapatikana kwenye upangishaji wa nyumba, kwenye uuzaji wa nyumba, miradi ambayo tunajenga sisi asilimia kubwa tunauza. Kwa mapato ambayo yalipatikana kupitia uuzaji wa nyumba kwa mwaka huo wa fedha ilikuwa ni bilioni 121, na utaona kulikuwa na ongezeko kubwa kutoka bilioni 29 ambazo tulikuwa tunapata awali. Nadhani mnafahamu lile jengo la CRDB makao makuu. Mmeliona lile jengo kubwa? Lile ni moja ya matunda ya National Housing. Lile jengo tumedesign National Housing, tumejenga National Housing na tukawauzia CRDB. Sawa eh? Kwa mapato yanayopatikana kwenye maeneo kama yale ndio mnaona faida yake sasa hivi. Lakini vile vile sisi ni wakandarasi na ni wakandarasi wa daraja la kwanza. Huko mbele katika wasilisho langu mtaangalia baadhi ya miradi ambayo tunafanya. Na kwenye mapato vile vile ambayo tumekuwa tunapata kupitia ukandarasi, utaona mwaka 2021 tulikuwa tumepata bilioni 25.6, lakini mapato hayo yakaja kuongezeka 21 22 mpaka bilioni 43.98, almost bilioni 44. Sasa huu mchanganuo ndio unaokuja kutupatia mapato ya bilioni 257.47. Sasa tuje kwenye faida. Unaweza kupata mapato mengi lakini ndani yake kuna faida, kwa sababu unaweza ukapata bilioni 200 na matumizi yako akawa bilioni 200 na ukija kuangalia bado ni loss. Lakini kwetu sisi ni tofauti. Katika mwaka huu wa fedha ambao ni 22, sasa ninazungumza 22 kwa sababu ndio tunafunga hesabu za mwaka uliopita wa fedha ambao ni 22 23, na mkaguzi mkuu wa serikali bado hajapita kukagua. Utaona tulifanya au tulitengeneza faida baada ya kodi, amini kabla ya kodi ya bilioni 60.7. Thamani au mizania ya shirika, assets za shirika actually nazo zimekuwa zikiongezeka mpaka mwaka wa fedha uliopita mizania yetu ilikuwa ni ya trilioni 5.04. Ni katika mashirika ambayo yana mizania bora kabisa, trilioni 5.04. Lakini vile vile ukiangalia kwa miaka mitatu mfululizo, wastani wetu wa ongezeko la thamani imekuwa ni asilimia 12 wastani kwa miaka mitatu mfululizo. Na thamani hii tunaiangalia kwa majengo ambayo tunamiliki sisi National Housing. Kuna ardhi ambayo haijaendelezwa bado, yani bare lands, lakini vile vile kuna maeneo ambayo bado tunaendelea kujenga. Kwa hiyo ukifanya uthamini, ukifanya valuation, ndio unapata thamani hiyo ya trilioni 5.04. Lakini kingine ambacho tunajivunia pamoja na kutengeneza faida, tumekuwa tukilipa kodi Za serikali. Na kwa mwaka 22/23 kodi ya serikali ambayo tumeshalipa ni bilioni 32.4. Watu wengine wanadhani kuwa labda ni National Housing hailipi kodi. Sisi tunalipa kodi zote ambazo zinahitajika na serikali na hatujapewa waiver ya kutolipa kodi yoyote. Na kwa kifupi tu, baadhi ya kodi ambazo tunalipa huwa tunalipa VAT, tunalipa pay as you earn, tunalipa skilled levy, tunalipa withholding tax, tunalipa corporate tax. Kwa hiyo jumla yake ndio hiyo bilioni 32.